Kweli nikawa najichoma na ile nani sinyenge ile misumari inanichoma kweli.
Senyenge zile.
Unaona bwana, kweli nimeshika ile kujikamua kweli, nikaingia. Hata nilipoingia hivi nikawa niminaa sasa, miguu juu mikono chini, unaambiwa yani, si unajua ile. Kuja kujishika hivi mwanangu, nimejichoma unaambiwa yani. Nimechoma huku damu huku mikononi damu zinatoka, au sio bwana, mguu mmoja nikavile nikawa kama niminasa kama ili kitu fulani hivi kweli, nikajina nani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikabinjuka kwa chini. Kufika kwa chini sasa naangalia huku kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sasa pale damu zinani churuka mkononi huku nani mguuni kweli, nikawa nimejichoma nguo yangu kwa chini, ile suruali ikawa imechanika kwa sababu ile sehemu ilikuwa kwa juu.
Mguuni.
Umeona bwana, sema kweli haya maisha jamani. Sasa je, huku ninapokwenda itakuwa kuna nyingi nyingine au kwa maisha ya Mwenyezi Mungu ndo tayari ni nani? Lakini wale waliniambia sehemu tatu, lakini baadaye nafikiria na nikasema hii sehemu niliyopita hii sio ile ambayo wanaelekeza jamaa, kwa sababu maelekezo walionipa wale kuniambia kwamba bwana, utapofika sehemu kutakuwa hivi, ya kwanza nyingi, ya kwanza utakuwa hivi, lakini ya kwanza tu kwanza ile sikuwa na uhakika nayo, nikaona sio, ya pili mpaka hii ya mwisho hii, kwa sababu wale wangenielekeza kwamba bwana, ya mwisho kuna juu unapita hivi, umeona bwana, hii itakuwa labda pembeni huku mbele zaidi kutakuwa na nani. Lakini sasa kila nikifikiria naona huku kuna mapoli mengi, unaweza ukaenda kuja kukutana na mabandidu hawa wakakuletea maisha ambayo sio, kwa sababu ndugu zetu wanaishi kwa ajili ya kuangalia watu wabalia wanakuja na nini, ili na wenzetu wametoka huko kwenye miji yao wamekuja huko nao washafanya vitu ambavyo hatari, ndio maana kuja kuishi kwenye misitu kama ile, kwa sababu wanajua huko walipotoka huko ni hatari na wao vile vile, sio kwamba wanapenda, yani ni kwamba tayari wenzetu maisha yao ni mabaya. Ndio maana nasema usije ukafikiria ndugu yako yupo kwenye maisha ambayo mazuri, ametoka labda Tanzania, bwana ndugu yetu ana miaka karibia 30, yuko bwana nani Maputo hapo, maisha yake mazuri. Huo sometimes unakuwa ni uongo, mtu anatabika kwenye maisha kama hayo. Umeona bwana? Yani hivyo vitu vipo jamani, yani itabidi tuviangalie, au sio bwana? Ndugu zetu wanaotaka kusafiri, wadogo zetu, kaka zetu, nabii jamani, muangalie maisha tunaopitia sisi wenzenu haya kweli. Yani kusema kweli, huko mbele kuna maisha hatari. Yani kama mtu una pesa yako, basi fanya njia ya kila njia, kata pasipoti yako, gonga visa yako, angalia usafiri wa kutoa wewe kukupeleka sehemu ambayo unahitaji. Ukifika kule upokelewe, uangalie maisha mengine. Sawa bwana. Basi mimi sasa nikawa niko pale nimekaa kwanza kama dakika 20 nafikiria sasa, je, hapa kwa muda huu, au sio bwana, kwa sababu ni bado ni usiku. Umeona bwana, nikisema nielekee moja kwa moja huku usiku huu, huku mbele hakutakuwa na hatarishi. Nikaona tukosa, ngoja nisogee mbele kidogo, alafu nitaangalia kutakuwa na vipi. Sasa nimekwenda, unaona bwana, njia, kwa sababu njia siioni, hakuna njia ambayo ile kama hivi unapita unaona hii ni njia unapita, sio kweli. Yaani kuna majani majani, nikawa napita kule kicha kicha na kwenda hivi. Unaona bwana, kile kiatu changu kimoja kilikuwa kimechanika, lakini ndugu yangu nakwenda hivyo hivyo yani, kwa sababu kuna kipindi sasa, hichi kipindi cha mwisho nilikuwa kama mwendawazimu, hata ukiniona unaweza kusema bwana yule jamaa yule ni chizi. Umeona bwana, kwa sababu nguo chafu zinanuka. Umeona bwana? Ukiangalia mimi mwenyewe napepesuka, nimekuwa kama sijui mdudu gani yani. Huwezi amini yani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama unaniona ndugu yako kweli, unaweza kwanza ukakaa ukalia ukasema da, yani wewe ndio hivi. Kwa kweli hata huwezi amini. Kweli nikaenda sehemu moja ambayo kusema kweli kwa mbele hivi nikakaa nikawa nasikia, kwa sababu ule muda ule unaona nafikiri ulikuwa muda kama saa 9 kwenda saa 10. Umeona bwana, macho sasa yashaanza kuwa mazito, afu nasikia kama kuna vitu yani mionzi mionzi fulani. Umeona bwana. Sasa sisi kutokana tulikaa na wazee wetu hapa hapa Tanzania, sawa bwana, walikuwa wanatuambiaga bwana, ukiwa unatembea usiku ukisikia vitu fulani ujue kuna kuwa mara nyingi kuna wadudu wakali, kwa usiendelee na safari. Umeona bwana, kwanza tulia sehemu, omba dua, angalia kwamba unaweza kukuta saa nyingine inaweza kawa kitu cha hatari. Umeona bwana. Unajua bwana, wengi kuna miti mirefu kama ile unapopita kule, wale wa ndugu zetu wengi ndo wanakuwa wanafanya sehemu ya kuchezea chezea ngoma zao. Umeona bwana, kwa sababu vijiji pale sio mbali sana. Umeona bwana. Kwa hiyo kweli nikaamua tu kwenda kwenye kijiti fulani hivi, kwa sababu ukienda kwa katika ile miti hapo ndo kwenye ngoma zenyewe zinakuwa sio, inabidi utafute kijiti ambacho kidogodogo ndio uweze kukaa. Kweli nikakaa ile sehemu, nilipokaa ile sehemu kweli nikachukua kuna majani fulani hivi ambayo kuna sehemu niliyakata, nikawa nachukua majani natafuna maji huku, au sio bwana, maji yake na meza na nini natema hivyo hivyo na magani na au sio bwana, ile ni nani fulani Ambayo tuliyafundishwa na wazee wetu sisi ambao watu wa zamani kidogo, sio wa zamani sana, lakini kuna vitu ambavyo tunavifahamu.
Wazee waliwafundisha wa zamani yani. Mababu yani.
Mababu yani. Unapotaka kusafiri kwenda umbali mrefu na usiku, basi kuna vitu fulani unatakiwa upate vile ishara zile fulani. Hata watu wabaya kidogo wanakuwa, unaona bwana, wanakupitia mbali. Unaona bwana, ile mikosi inakuwa inakutoka.
Na kutoka huko ukatafuna majani au na maji.
Majani, majani tu.
Majani tu unatema majani.
Yale maji yake yale na meza, majani natema chini.
Majani yenyewe unatupa.
Nani maji yake na meza.
Majani yoyote au majani tu, kuna majani maalum ambayo uliyaona.
Kuna majani fulani hapo. Niliyaona kuna sehemu niliyaweka mfukoni nilikuwa nayo. Umeona bwana. Kwa hiyo kama kinani fulani. Umeona bwana. Kweli nilipokaa ile sehemu, umeona bwana, kweli bwana, unajua bwana Mungu ana kitu fulani ambacho, umeona bwana,
Eh.
sehemu yoyote ukikaa ujue msikiti bwana au vile, hata kama ulikaa kwa usiku lazima usikie mionzi ya msikiti. Hata kama kulikuwa na msikiti mbali unasikia kwa mbali, umeona zana ile kwa mbali yani.
Azana ni. Eh.
Umeona bwana. Sasa nafikiria kuona da, huu mwazana huu utakuwa kule kule nyuma nilipotoka, sio kunapokwenda, kwa sababu kunapokwenda tayari nipo ndani ya wapi?
Mbele.
South Africa. Yani nipo katika ardhi ya South Africa sasa, ushanielewa?
Lakini hujakamata lami hapo.
Lakini bado sijapata ile uhakika wa kuona kwamba nipate lami nijue kwamba niko South Africa, lakini nishatoka ubanguni tayari, nishabinjuka hapo kidogo. Na mimi akili yangu naona nikifika kweli nani au sio bwana, sehemu ambayo kwenye magari hapo kweli ndugu zangu nitaona, nitajua kwamba tayari nimeingia ndani ya South Africa ili nijue kufanya nini.
South Africa. South Africa.
Umeona bwana. Lakini mpaka hapo tayari nafikiria kwamba hapa hata kama nakamatwa sasa hivi ninavyojua mimi lazima niende katika upande wa kaburi, sitarudishwa tena kule. Umeona bwana, kwa sababu kidogo ninapotoka pale kuna Sinyenge nilikuwa nimetembea. Kwa hiyo chanzo, kwa sababu pale tayari kuna maaskari wa South Africa migration ndio atakukamata, sio ubanguni tena. Nchi ya kishenzi nikawa tayari nishaepukana nayo.
Banguni tena. Ushaitoka tena
Umeona bwana, lakini bado sijaiona ile migration ambayo ya umeona bwana, bado niko huku katika mapoli sasa ya boda.
ya South Africa.
Umeona bwana, kweli nikajaribu kunyatanyata kweli ile baada ya kusikiza mwazana kweli nikawa nakwenda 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 nakwenda. Sasa kuna sehemu nikawa nimeona nani ule ukungu, nikajua labda ule ni mto, ndo ule mto wa Zambezi una maji. Umeona bwana, nikajua kule nakwenda kwenye maji, kumbe katika hisia zangu nilikuwa najua vile, kumbe sio ule, yani ni ukungu tu. Kweli nikawa naelekea ni nakwenda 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 nakwenda, kweli nilipofika sasa, kwa sababu kulikuwa kuna kucha kucha tayari, kikiza kina nani kile, naangalia kwa mbali hivi kwa juu naona taa. Umeona bwana, mataa yani kama magari yani, umeona bwana, namulika ni kwa mbali sana, lakini nikaona kule, nafikiri sijajua, lakini inawezekana kule ndo kuna mambo yote kule. Inabidi nikifika kule basi Mwenyezi Mungu anaweza akanisaidia saa nyingine labda ndo kwenye usalama zaidi. Umeona bwana, kweli kulivyokucha zaidi nikaenda sehemu moja kama kuna maandaki hivi. Umeona bwana, yamezibwa zibwa kweli bwana, nikapenya penya ile sehemu na vile vile nipo kama chizi kweli, ni kwenda nani. Sasa nikafika sehemu fulani hivi nikaanza kuona sasa jamaa kama watano wametia malori maovaroli nini, wamevaa nini, wametia masi zile, unaona bado wako na magari na mwagilia, sio mibunduki, wanamwagilia nani mabustani yani na maji yale, wanamwagilia mwagilia nani yani mabustani yani, wako wao kwenye mashamba wako busy yani.
Bunduki. Kwenye shamba huko.
Umeona bwana. Basi mimi ile cha nikapita nini pembeni pembeni, nikaona hapa kama nitaitwa sitafanyaje, sitasogea pale kwa kweli, nitakimbia tu. Yani ndo akili yangu kana, yani kama wataniita mimi nitakimbia. Umeona bwana, kweli kadri ninaposogea na kuanza kukutana na nikiangalia mbele nasikia magari yanalia, unaona kuna nani, kuna kucha kucha ile, na saa 12 tena kwenda saa moja moja hiyo. Umeona bwana, kweli nikaenda kuna sehemu fulani sasa, kuna nini, kuna mabomba ya machuma. Yale mabomba ya machuma, kwa sababu ile barabara iko juu, inatakiwa sasa mimi nifanyeje? Nipandishe, yani nikamata ile mabomba nipande ndo nifike juu, yani juu ya barabara yani.
Juu ya barabara.
Umeona bwana, kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akasema ngoja nijaribu hivi hivi, kama watanishangaa basi nini. Kweli nikaenda kwenye lile shimo kwanza kuchungulia, naona lile shimo limeelekea parefu sana kama nani vile, Kama andaki fulani hivi. Sasa kumbe lile andaki ni la nini? La maji, yakitoka huko maji kipindi cha nafikiri mvua ndio inatumia ule msingi kupita ile nani maji.
Mm. Maji ule msingi.
Basi mimi nikadanda pale kweli ta huku njaa lakini inaniuma, sio mchezo. Nikadanda kwa uwezo Mungu, nikajikaza kweli kupandisha kweli bwana, nikafikia kweli kwenye lami. Nilipofika kwenye lami, kusema kweli kwa uwezo Mwenyezi Mungu, nilikaa chini kwanza. Sikuweza kutembea, miguu yote inatetemeka, yani inatetemeka kama ile njaa, yani inatetemeka.
Njaa hiyo.
Nimekaa pale kwenye barabara ile, lakini magari hiyo barabara, yani mule kuna magari ambayo yanakuja shambani shambani, sio barabara nani, labda ndo magari ya nani, yani kule magari yanakuja shamba yani kama kuna sehemu ile sehemu mashamba lakini wenzetu sio kwa sababu wameendelea malami lami, huwezi sio kama nani.
Mm. Magari ya shamba kwenye wenye mashamba yao yani.
Umeona bwana, nikakaa pale. Umeona bwana, nikiangalia kwa pembeni kule kweli leasing kweli naona hii kweli sasa hii ni Ulaya ndogo. Nikiangalia kwa mtu wote naona kweli ni wa hii Ulaya ndogo kweli hapa sasa kidogo hata ile hali ya hewa tangu nilipotoka kule ile ya usiku ule ubaridi ulikuwa unanipiga, maana nilijikunyata mpaka nikasema dai kweli sasa hii huku ninapokwenda huku ndo kwenye neema yenyewe.
Ula ndo unaji mm. Mm.
Kweli nikawa nimekaa pale sasa na ile baridi ile njaa sasa inaniuma.
Mm.
Unaona bwana, nikiangalia huku huku na huku na pembeni uwezo wa kunyanyuka sina.
Mm.
Unaona bwana, wale jamaa kule ndo hapo bize bize kweli. Nikaona ngoja sasa hapa nifanyeje, nijisogeze sasa. Nikasemaje hapa, unajua hapa inabidi nifanyaje? Nikasema hapa ngoja nitumia kimila ile ya Kitanzania, ngoja nilivue ile shati kwa sababu shati ni chafu sana.
Mm. Mchafu. Mm.
Nikalivua lile shati langu nikaliweka begani, nikaanza sasa kufanyaje, kutembea tumbo wazi sasa, nakwenda kwenda huko na kwenda, nageuka nyuma, unaona bwana, nimekwenda kufika mbele nakutana na gari inakuja mbele yangu, nani hizi hardboard za kaburu hizi, pick up zile inakuja ile mbele yangu, nikaona kama labda watanisimama si basi, ile gari imepita, ile walikuwa jamaa wawili, unaona jamaa wamevaa nani, yani watu wa mashamba mashamba max zile, imepita ile gari au sio bwana, nikaona oh, sema chochote kweli.
Mm. Mm. Tumbo wazi yani. Mm. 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 Pick up zile. Mm. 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 Max. Ah.
Nikawa nakwenda tu, unaona ile moja kwa moja, yani kuna kucha ile kweli kule, kumbe kule ninapokwenda kule, yani kule ningeenda kule ningepotea kweli. Mungu akaniambia kuna kinjia fulani, jamaa akaniambia bwana, Mungu akaniambia pita hicho, ukipita hicho sasa ukienda mbele huko sasa ndo unakutana na nani, ndo Komatipoort, sehemu moja inaitwa Komatipoort South Africa. Umeona bwana, na ile yote ni Komatipoort, ila Komatipoort yenyewe sasa ndo huko napoelekea mimi kweli bwana, kila ninapokwenda ndo sasa ile miziki naanza kusikia na nini zile, unaona bwana, maredio makubwa nini yanalialia miziki nini, unaona bwana, kweli bwana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jamani, kweli nilifika sehemu ambayo ya nani ya neema. Nilipofika ile sehemu nikiangalia mbele kweli gari ya roundabout, kila mtu yuko busy na kila nikimwangalia mtu yuko busy na mambo yake. Muona bwana, tayari nishajichanganya, yani niko sehemu ambayo tofauti. Nikasema ah, hapa kweli kuna neema. Kwa hiyo sana kwa naangalia hapa Mtanzania yuko wapi, yani kila mtu anataka nimuulize, lakini bado naogopa, yani nataka kumuuliza mtu nakuwa naogopa, yani naogopa yani. Ah, unaona bwana, mtu yuko busy huko anafanya hivi huko, ile mavyakula yanukia nukia watu mimi na nini na nini, watu unajua tena vyakula, alafu mimi ndo kipindi sasa njaa, nikaona hapa da, hapa bwana taa haiwezekani hapa sasa, inabidi sijui nifanyeje.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona hapa inabidi nitumie akili ile ile hapa bwana, ngoja nitafute tu sehemu ambayo kama kuna mapipa mapipa tu ya nini vyakula vyakula, au sio bwana, mimi nichukue tu nani chakula chochote nile.
Mm.
Lakini sema kusema kwamba naona kama nitakamatwa hivi, kwa sababu nishaambiwa mambo mengi kweli.
Mm.
Katika kupita pita bwana, kusema kweli, nikakutana na sehemu kama wanamwaga nani, yani matakataka fulani kweli. Nilipokwenda kuligegua ile kitu kweli, vyakula vyake vinanuka, yani vyakula havikuwa vizuri. Ile sehemu bwana, kusema kweli, nikafanyaje? Nikapita kupita kweli, nikawa natafuta sasa bwana, ngoja nifike sehemu hata ya kituoni kwanza, afu nikae sehemu hapo nipumzike.
Mm. Mm.
Umeona bwana, kweli nilipokwenda bwana, nikakuta sehemu sasa ndo kuna VIC, yani ndo kama town sasa.
Mm. Mm.
Umeona bwana, hapo ndo kila mtu yuko busy.
Mm.
Umeona bwana, nikakaa ile sehemu, kuna sehemu kuna kijinafasi nikakaa, lakini sasa ndo niko ovyo, ukiniona niko mchafu vibaya mno. Yani kuna baadhi ya watu wananiangalia, lakini sasa wakajua kwamba huyu ni chizi tu.
Mm.
Unajua bwana, kwa mtu akinitazama anajua huyu ni mwendawazimu.
Mm.
Umeona bwana, hawezi kuwa kama mtu ana akili timamu.
Mm.
Unaona jinsi nilivyo.
Kweli nikawa nimekaa bwana ile sehemu, nikawa na discuss hapa sasa itakuwaje?
Mm.
Umeona bwana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu acha tu niangalie maisha yangu hapa yatafanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana. Kweli nilipokaa muda kidogo, kusema kweli nikaona jamaa fulani kama Mtanzania hivi.
Ah.
Nikamwita oya oya, jamaa geuki wala nini.
Ni Mtanzania au ulikuwa sio Mtanzania?
Yaani nimfananishe tu kama Mtanzania.
Mm.
Yaani na papasa papasa tu ili mradi, au sio bwana?
Ujue.
Oya oya oya, jamaa ageuki wala nini. Bwana, kwa sababu yule labda anaweza akajua mimi kwa sababu jinsi nilivyo akajua mimi chizi. Umeona bwana? Kweli nikasema hapa akili yangu hapa hivyo hivyo tu. Kweli nikaona jamaa tena kama jamii kama Tanzania. Oya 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 oya, jamaa ataelewa, geuke, jamaa ako busy, sio unajua ile maisha yale bwana, mtu yuko busy yani. Umeona bwana, tena akapita jamaa tena kama watatu. Oya oya oya, mwanangu we, mwanangu we. Jamaa ile ishara zile, jamaa kimya, aongei yani. Kwa dai bwana, hii kweli leo, hii kweli tisa hii. Halo, kweli umeona bwana. Kweli tena akapita jamaa watatu.
Mm.
Umeona bwana.
Mr.
Oya.
Kingo, tuishie hapo kwa jamaa watatu. Tutaendelea na kipindi hicho siku nyingine tena inshallah.
Sawa sawa.
Kwa leo karibuni sana, tumeishia hapa katika kipindi cha maisha ya ughaibuni ya ndugu yetu Mr.
Ni sawa.
Kingo.
Ndio.
Kwa siku nyingine tutaendelea na kipande kingine inshallah. Msisahau kulike kwenye TikTok na pia msisahau kushare YouTube. Tuna YouTube pia babsef_ YouTube pia channel.
Sawa sawa.
Stop huko.
Sasa.
Stop. Sheikh Ahmed, salamu alaikum.
Ah.
Salama, vipi hali?